Habari, karibuni sana. Mimi naitwa Credo Kifukwe, mwananchi wa kata ya Murieti. Nimeona leo ni vema tuweze kuongea mustakabali wa hali ya kisiasa unavyoendelea huku tunakoelekea katika uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 28 mwezi wa huu, ambao nafikiri ni wiki ijayo itakuwa tarehe 28, na nikaona ni vema tujue kwamba wananchi wanahitaji kufanya nini. Lakini mimi katika kufanya tafiti zangu na katika kufanya kampeni na katika kuangalia hali halisi, ninahitaji kuzungumzia habari ya mgombea urais wa chama chetu cha CCM na mgombea ubunge wa jimbo la Arusha mjini kwa chama chetu. Labda niseme tu kabisa kwamba unajua watu wana maswali mengi. Watu huwa wanafikiria kwamba ni namna gani, wengine wanasema CCM imekamatwa. Mimi nataka niwaambie kabisa wananchi na Watanzania kwa ujumla kwamba kampeni zinazofanyika katika nchi yetu ni kampeni huru na kampeni za wazi, na hakuna kiongozi anayeungwa mkono sana zaidi ya kiongozi anayegombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Watu huwa wanajiuliza sasa, unajua Tundu Lissu akienda huku watu wanakusanya wengi na kwa kuwaje? Ndugu zangu, ngoja niwaambie, watu hawa mnaosema wanakusanywa lazima mwagawanywe kwamba wamegawanyika katika makundi yapi. Lakini watu wanaohudhuria mikutano ya mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi ni watu sahihi, sio watu wale wanaoiga tu kwamba tunataka tukamuone fulani, tunataka tumuone fulani. Lakini hata hivyo, toka miaka mitano hii inayoisha, ni lazima tujiulize kazi kubwa zilizofanyika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya jemedali mahiri John Pombe Magufuli. Sasa ukiziangalia zile kazi zenyewe zinajieleza kwamba kiongozi tunayetaka kwenda kumpigia kura ni kiongozi wa namna gani. Na ndio maana mimi kila kona ninapopita huwa nawaeleza watu, lazima muangalie kiongozi mnayetaka kwenda kumpigia kura ni kiongozi wa namna gani. Ni kiongozi anayewafikia wananchi na mategemeo yao na maendeleo yao. Saizi kuna kitu ambacho hata nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi, wanasema watu wanaleta maendeleo ya vitu, sisi tunataka maendeleo ya watu. Sasa hebu tujiulize, hivi hawa watu wanawezaje kupata maendeleo pasipokuwa na maendeleo ya vitu? Kwanza tunaanza maendeleo ya vitu, ndio maendeleo ya watu yanaonekana. Huwezi ukasema tu watu wameendelea na vitu havionekani. Wameendelea kwa sababu zipi? Ni kitu gani kinachokufanya watu wameendelea kama vitu havionekani? Tunasema mtu ameendelea kwa sababu vitu vinaonekana. Waandishi mmependeza kwa sababu tunaona mlivyovaa, mnavutia, mnapendeza. Sasa tunasema haya ni maendeleo ya vitu, ndipo tuone maendeleo ya watu. Na ndio maana mnaona nchi yetu imesifika kwa sababu kwanza maendeleo ya vitu yameonekana, na tunaonekana Watanzania tumevuka hata kuingia uchumi wa kati. Tunaingia uchumi wa kati kwa sababu gani? Kwa sababu vitu vinaonekana vilivyofanyika na maendeleo ya watu yanaonekana. Mtu anayekwambia kwamba maendeleo ya vitu, huyo huyo juzi amepanda mtumbwi huko. Huo mtumbwi ni vitu. Huyo anapanda ndege, hizo ndege ni vitu. Bila hivyo asingeweza kufanya vitu anavyoweza kufanya. Kwa hiyo wasiwadanganye watu. Mimi nataka watu wafike hatua wakubali kwamba Watanzania tumempata rais mahiri na makini ambaye hata isingekuwa katiba isingekuwa na uwezo wa kutaka kupigiwa kura. Ilikuwa inatosha tu tuseme John Pombe Magufuli anafaa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka 5 tena ijayo. Amefanya kazi kubwa kwa muda mfupi kuliko marais wengine wote waliopita. Sasa huyo mimi nataka kuambia Watanzania kwamba tuende asubuhi na mapema tarehe 28 bila kudanganywa na mtu wa aina yoyote, tukampigie kura za ndio wote wa Tanzania, na huyo ndo atatuvusha kutoka hapa tulipo kutuingiza kwenye uchumi wa juu. Hapa tulipo ni uchumi wa kati tumeingizwa. Hiyo miaka 5 atatuingiza kwenye uchumi wa juu unaostahili kuwepo kwa taifa letu. Na hii Tanzania itakuwa kama Ulaya. Mimi nimewaambia na nimeona kwa miaka hii 5 nimeona. Sasa kwa habari ya huyu mwingine anaitwa Tundu Lissu, Mimi sipendi kumzungumzia sana kwa sababu uwezo wa yeye kuwa rais hana. Kuongea sio kwamba wewe ukishaongea tu unajua kuongea basi wewe unaweza kuwa rais, unaweza kukaa Ikulu, unaweza kufanya nini. Yeye alikuwa mbunge, nyie wote ni mashahidi. Amekuwa mbunge, lakini tumeangalia lile jimbo lake liko nyuma sana kimaendeleo. Kwa hiyo yeye tu kwenda kuwa rais hapo itakuwa hivyo. Ni ngumu sana. Hakuwepo nchini kwa takriban miaka 3 hivi. Hakuwepo hapa Tanzania. Amekuja na mimi nina wasiwasi kwamba hata wakati wanaboresha daftari la wapiga kura, sijui yeye atatumia ile ile ya awali ataenda kupiga kura kule Singida, sijui atapigia kura wapi, lakini hakuwepo miaka yote mitatu. Hajajua Watanzania tunavyoishi, hajajua tulivyo, hajajua tulivyojipanga kuingia kwenye uchaguzi. Anajitokeza anasema mimi nataka kuwa rais. Mimi nawaambia Watanzania, anayestahili kuwa rais ni John Pombe Magufuli na si mwingine. Na Lissu ataanguka, watu hawatakao waamini. Ndio ile wanaokimbilia sasa kusema tumeibiwa kura, tumeibiwa kura, lakini ataanguka. Hakuna anguko ambalo atalishuhudia kama anguko la uchaguzi wa mwaka huu. Baada ya kusema hivyo, tukija kwa masuala ya jimbo, tumekuwa na wagombea wengi, lakini wanaopambanishwa sana ni wagombea wawili. Mgombea wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo na mgombea wa Chadema ndugu Jonathan Godbless Lema. Sasa mimi niseme kabisa, ndugu waandishi wa habari, na yeye huwa anaongea huko kwamba yeye atashinda. Mimi huwa napenda kumuuliza, hata kwenye kampeni zangu napenda kumuuliza, Lema atashindia wapi? Atashinda namna gani? Kwa sababu toka tumempa ubunge miaka yote 10, hakuna kitu hata kimoja amekifanya Lema. Hata kusema nimejenga choo cha shule ya msingi mahala fulani, sijawahi kusikia, sijawahi kumuona. Na mimi nilikuwa ni rafiki yake wa karibu sana. Sijawahi kuona na wala sijawahi kushuhudia. Sasa huwa najiuliza, anataka tena miaka 5 akatufanyie nini? Anataka tena miaka 5 afanye nini? Na ndio maana nimewaambia wakina mama, nimewaambia wakina baba, nimewaambia vijana, nimewaambia wazee wetu wa kila jinsia momote ninamopita kwamba Lema hafai kuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini. Kiongozi pekee ambaye anaweza kutuvusha katika jimbo la Arusha mjini ni Mheshimiwa Mashaka Mrisho Gambo. Na mimi nimemuona huyu mtu, nimemuona Mashaka Mrisho Gambo katika utendaji kazi wake. Sasa watu huwa wanasema alikuwa akifanya kwa sababu alikuwa mkuu wa mkoa, alikuwa akifanya kwa sababu alikuwa mkuu wa wilaya. Lakini ndugu waandishi, huwa mtu tunampima kwenye nini? Mtu tunampima kwenye fikra zake na kwenye utendaji wake wa kazi. Tumempima huyu Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo kwenye fikra zake, tukampima kwenye kazi zake. Kama aliweza kufanya akiwa huku kajimbo haka kamoja, ni rahisi akakashughulikia na kutatua matatizo ya Wanaarusha wote. Na mimi nasema Wanaarusha wamepata lulu. Wanaarusha wamepata mtu ambaye ni sahihi. Wanaarusha wamepata mtu ambaye atawatetea na kuwapigania katika matatizo walionayo. Na hii Arusha itasonga kimaendeleo kuliko watu walivyofikiria. Na mimi ninaamini ndani ya miaka 2 hii Mrisho Gambo atafanya kazi utafikiri ni miaka 10 iliyoisha, kwa sababu yule kijana amejipanga na yuko makini. Na ndio maana mimi nawaambia watu kwamba tumpe na madiwani wa kutosha. Tumpe na madiwani wa kutosha. Tumpe madiwani wa kutosha ili akienda halmashauri pale akaweze kufanya ile mipango aliyokuwa ameipangilia kichwani mwake kwamba wana Arusha wanatakiwa kutoka hapa kuingia hapa, akaifanye ikiwa sawa sawa. Na mimi sina mashaka naye. Na mimi nawaambia kwamba kwa mfano kata ya Murieti hii, mimi natoka kwenye kata ya Murieti hii. Hii kata ya Murieti iko kwenye himaya yangu huku. Na kama mnavyojua mimi nilikuwa kiongozi huku. Lema hii inawapiga kura kama 24 hivi. Lema akipata kura 3,000 kata ya Murieti hii, mimi nitajiuliza maswali mengi na nitamuuliza amezipatia wapi? Kwa sababu toka uchaguzi umeisha hajawahi kukanyaga Murieti. Anakuja kukanyaga Murieti baada ya kuja tena kuomba kura zingine. Sasa atakaye mpa kura hizo atatoka wapi? Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, nimeangalia mimi kwenye kampeni hizi nimetuzunguka karibu kata 23. Bado kata mbili tu ambazo sijazifikia. Lakini mote nilimopita kwa kweli watu acha wajifariji tu kwamba tutashinda. Lakini mimi ninawaambia tarehe 28 kwa jimbo la Arusha mjini, Mashaka Mrisho Gambo atashinda kwa kura nyingi sana. Waandishi wa habari, mimi ninachowaomba sana wananchi wa Tanzania na hususan jimbo la Arusha mjini, wajitokeze kwa wingi asubuhi saa 12, Siku ya Jumatano tarehe 28 wakapige kura kwa wingi wakimchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na kwa jimbo la Arusha mjini wakamchague Mashaka Mrisho Gambo kuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini. Wakati kama nilivyoomba tarehe 28, lakini unajua katika kuongea nimeongea vingi nikasahau hata mimi mwenyewe ninapotokea. Mimi niko katika kata ya Murieti, na katika kata ya Murieti nina diwani mmoja mchapakazi mzuri sana anaitwa Francis Mbise. Ninaomba wana wa Murieti kwa kura zote 24,000 zikamwangukie kijana wetu mpendwa wetu Francis Mbise kwa ajili ya maendeleo ya kata ya Murieti. Kwa kufanya hivyo tutarudisha shukrani zenu kupitia maendeleo yatakayoletwa na kijana wetu diwani wetu Francis Mbise.
Mkuu wa Taasisi ya Mafunzo ya Afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.